Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo ilikuwa ikitrend ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club raia wa Ghana Bernard Morrison kumchoma na BCBC shabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa siku ya leo kupitia uongozi wa Simba Sports Club umeweza kutoa tamko kuhusiana na mchezaji huyu Bernard Morrison, hatima yake ndani ya kikosi cha Simba, bila kusahau uongozi wa Simba umeweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na Bernard Morrison mara baada ya kumdhuru na kumchoma na kitu chenye ncha kali shabiki wa klabu ya soka ya Yanga katika mchezo wa dabi ya watani wa jadi uliochezwa tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Msikilize meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Bwana Ahmed Ali akifunguka ishu ya Bernard Morrison na vipi, je, amerejea ndani ya kikosi? Msikilize hapa Ahmed Ali.
Aliwekwa ndani, inasemekana kwamba ilizuka tafrani baina yake yeye na mashabiki wa Young Africans. Vipi, ameshatoka?
Ya, ametoka, lakini mwenye uwezo wa kulizungumzia kiundani kabisa ni jeshi la polisi, kwa sababu alikuwa mikononi mwao, alikuwa chini yao, wao ndio wenye uwezo wa kusema nini hasa kilitokea.
Na yeye mwenyewe Morrison anasemaje baada ya kuungana na wenzake mazoezini kwa ajili ya kuitetea Simba?
Ya, maisha yameendelea kama kawaida, amerejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuivaa Namungo. Yaliyotokea, Waswahili wanasema si mbele na Yanga yajayo.
Na amejiunga na timu.
Unawaambia
Bana, hili swala mimi naliona liko katika nataka tuzungumzie katika maeneo matatu. Najua muda unakwenda kweli kweli, lakini kwa ufupi. Kwanza, simtetei mchezaji akihusika kwenye matukio haya, kwa sababu ukishahusika kwenye matukio ya kupigana, pengine kumpiga shabiki, ni hatari, unaweza kuhatarisha maisha yake na kuhatarisha ya kwako pia na wale ambao wanazunguka eneo hilo.
Yeah.
Lakini pili, pia nizungumze utaratibu baada ya mechi kuisha, wachezaji kila mmoja kuondoka kivyake, haikatazwi, lakini kwa wenzetu, kwa timu ambayo iko nyumbani, huwa kuna maeneo maalum ambayo shabiki hawezi kufika kule ambapo pengine mchezaji amepaki gari.
Ahmed
Sijui tumeelewana kwamba timu hizi katika mechi kubwa kama hizi zina mashabiki wengi, huwa kuna utaratibu wa kuwaepusha wachezaji hawa kukutana na mashabiki, kwa sababu lazima mashabiki atakuprovoke, especially wa timu pinzani, atakurushia maneno.
Na Ahmed, katika hivyo vitu viwili ulivyovitaja, hilo la pili ndo linapaswa kuwa la kwanza katika mtiririko.
Ndio hii ndio linapaswa kuwa la kwanza. Nilianza hili la kwanza nisionekane namtetea mchezaji, lakini la pili sio la pili kwa umuhimu, ni muhimu kweli kweli, utaratibu wa kuondoka uwanjani.
Yani mchezaji anaondoka na bodaboda,
So mechi imeisha, una mtu na kibegi chake, huyo anaitafuta bodaboda, anaingia kwenye gari, huyo anaingia kwenye daladala, yani hivyo imekuwa hivyo.
anaondoka, unaondokaje? Yani hili la pili ni muhimu sana. Mimi nashangaa na nasikia kuna wachezaji watatu wa Yanga na waliondoka kwenye gari moja, tena gari likagoma kuwaka. Kwa pale mnavuta watu, ndio nasikia sijui Juma, sijui Moloko, sijui na nani.
Ndio.
Na bahati mbaya gari imegoma kupiga. Kwa pale mna watu wanajaa, wanafanya nini, wachezaji ni master wakubwa. Lakini kitu cha msingi ni kwamba kwa wenzetu wachezaji wanaenda, wanaruhusiwa kutawanyika baada ya mechi kutokana na utaratibu, wanaondoka na basi, wakifika hotelini kule ndio mpaki magari yao.
Ndio wanachukua magari wanaondoka,
Kule huko hotelini na escort.
tena wanaenda na escort kabisa.
Yeah, sasa uholela rafiki yangu.
Kwa sababu hiyo inakuwa